Eti kuna mikojo. Eti kuna mikojo. Ajibu jishoti kuna mikojo. Haitakiwi hiyo. Haitakiwi hiyo.
Kaka, usithubutu kuingia kwenye yaani watakumaindi sasa hivi watakutoa.
Yaani mpira hata ubutulio wazo na wazi.
Wewe uache kama ulivyo. Wao wanawatoa maana yakuwa na
Timu zetu zina masuala ya imani za kishirikina kweli sio mambo tumetunga kweli.
Yaani picha ishajitengeneza kabisa. Unaweza ukaweka hata ndio uzuri wa Kenya. Yaani walivyosoma
Neno haishi. Sheva yupo? Ah. Kocha tu mwenyewe mtumishi Sheva, lakini Sheva yupo.
ubaya mpira ni nafasi ya 11 beki.
Eh.
Mambo shwari kama kawa.
Mambo yako sawa poa. Na tangu lini? Majuzi juzi majuzi.
Eh,
Kumbe siku zinakimbia, ishakuwa juzi.
hatari. Yaani ubaya, yaani timu inaweza ikawa na kikosi bora chote, ila tatizo kuupangaji. Mpaka kocha mwenyewe unajua sometimes anachanganyikiwa, hampangi tena matokeo. Sasa Miraji Asumani kweli hapo unamweka wapi mtungi? Wapi hapa? Wewe Bernard mwenyewe anakaa saba.
Acha endelee kucheza. Acha akaendelee kucheza.
Ajibu mwenyewe mechi 10 anacheza moja. Yaani pale ale mshahara wake atengeneze maisha basi.
Au atafute timu anaotaka yeye.
Basi so ingekuwa mimi ningeomba tabana ende mkopo.
Tatizo la wachezaji wengi wanakwambia Simba na Yanga unafika una
Eh. Sasa hata Azam. Ona jibu moja ndio ende Azam kagonga. Nani kata.
nani?
Kata.
Angalia status yake atoke zake kule aje kucheza Azam. Si bora zake Gor Mahia tu huko. Wakati mwingine status ya timu inakufanya wasajiliwe sehemu nzuri.
Azam imekaa kama ugumba fulani timu yenyewe.
Haya na hawana mipango. Ish. Kwende pale.
Kwa jamani, interview na kocha na mchezaji mmoja, tuchague mchezaji gani ambaye anauza. Haya nimekosa logo.
Basi wao
Pasco wao.
Mchezaji gani ambaye anauza jamani, tufanye naye interview?
wao wewe hapo. Hapo issue kuuza au kapteni anazungumza.
Ah, sasa tuchague, tukaichagua.
Anasema chague. Anaambia kwamba muona yeye anafaa.
Chagueni hata Onyango. Unaona?
Onyango, ya, Onyango sawa.
Eh, Onyango au Mugalu au ndo anauza.
Tena Onyango.
Onyango ndo analawama.
Onyango au nani au hata Kagera. Unajua kwa sababu gani?
Ah ah.
Msajili watoto wanaosikiliza Kiingereza kwa sababu gani?
Onyango. Onyango anaongea Kiswahili.
Wasikilizaji.
Wasikilizaji wanachagua wanataka Kiswahili.
Wasikilizaji.
Sio nikakwambia
Kiswahili.
Kwa sababu gani anaongea Kiswahili?
nani? Mugalu anaongea Kiswahili hivi kabisa.
Onyango anaongea Kiswahili.
Mugalu.
Yaani hivi kabisa.
Ah.
Anaongea. Interview yake ya kwanza kabisa sisi tumefanya naye hapa, anasajiliwa Simba kaongea Kiswahili mwanzo mwisho.
Basi tutaongea naye huyo Mugalu. Watu wanatamani kumsikia mwenyewe anazungumza.
Onyango siku ile watu wanafanya naye interview.
Nasemaje?
Anakwambia
Nachoka, labda tufanye kesho.
Ano mpaka ambiwe mpaka ambiwe.
sasa kesho tutakutana wapi siku hiyo? Oya pasi ipo ipo.
Melisha anakuja.
Wewe kikwe. Watoto wamemwona kocha kwe. Muda wote, muda wote.
Nani?
Boko huyo.
La, bobo bobo, yani bobo anaongea.
Muda wote huo, muda wote huo. Hamjamuona nini kuchukua
Watu wameshuka kwenye ndege. Kushuka kwenye ndege kapita. Timu za kumfuata bwana, tuombe tufanye interview.
Nani kocha nani Boko. Boko. Mimi anakuja mimi
Jamaa ndege la majungu. Uwe
niliambiwa nani Boko ana bora wewe.
Muda wote, muda wote. Kwa nini sasa singefanya hapa kumgawani? Timu za kwambia sasa unajua sisi na nini? Media tofauti.
Bora wewe unaona mimi ni
ya kizungu.
yaani kanipigia simu
Nipe dakika moja kama unataka kutumia utatumia.
Eh?
Nipe dakika moja kama unataka kutumia simu.
Lwanga bwana. Lwanga. Wewe uone kama magoli yako anayofunga sasa hivi.
Kaba huyu jamaa. Juzi kama angeona Mzamiru ingekuwa vizuri sana. Timu zetu zina masuala ya imani za kishirikina kweli, sio mambo tumetunga hivi.
Yaani picha ishajitengeneza kabisa. Unaweza ukaweka hata ndio uzuri wa Kenya. Yaani walivyosoma watu wameshukuru.
Neno haishi.
Sheva yupo.
Sikocha hapo mwenyewe mtumii Sheva, lakini Sheva yupo.
Ubaya mpirani nafasi ya 11 beki. Mambo.
Mambo yako sawa poa.
Shwari. Kama kawa.
Na tangu lini? Majuzi. Juzi majuzi.
Eh.
Kumbe siku zinakimbia, ishakuwa juzi.
Hatari. Yaani ubaya, yaani timu inaweza ikawa na kikosi bora chote, ila vipo kiupangaji. Mpaka kocha mwenyewe unajua sometimes anachanganyikiwa. Anakaa ndani mwaka hapa. Sasa Miraji ya Sumani kweli hapo unamweka wapi mtungi? Wapi hapa? Huo Bernard mwenyewe anakaa sabu.
Acha endelee kusuka. Acha akaendelee kusuka.
Ajibu mwenyewe mechi 10 anacheza moja. Yaani pale ale mshahara wake atengeneze maisha basi.
Au atafute timu anaotaka yeye.
Basi kwa mimi ningeomba tabana wangu ende mkopo.
Tatizo la wachezaji wengi wanakwambia Simba na Yanga unakuta
Eh. Sasa hata Azam. Kuna jibu moja ndio ende Azam kakomba. Nani kata.
nani?
Kata.
Angalia status yake atoke zake kule aje Azam. Sababu zake Gor Mahia tu huko. Wakati mwingine status ya timu inakufanya wasajiliwe sehemu.
Azam imekaa kama ugumba fulani timu yenyewe.
Haya na hawana mipango. Ish. Kikwende pale.
Kwa jamani, interview na kocha na mchezaji mmoja, tuchague mchezaji gani ambaye anauza. Nimekosa logo.
Wao.
Pasco wao.
Mchezaji gani ambaye anauza jamani, tufanye naye interview?
Wao yule. Hapo. Hapo ishi kuuza au kapteni anazungumza.
Sasa tuchague, tukaichagua.
Anasema chague.
Naomba kwamba mbaye muone yeye anafaa. Chagueni hata Onyango.
Onyango, Onyango sawa.
Onyango au Mugalu au ndo anauza.
Tena Onyango.
Onyango ndo analawama.
Onyango au nani au nani au hata Kagera. Unajua kwa sababu gani?
Ah ah.
Kwa sababu watoto wanaochukua Kiingereza kwa sababu gani?
Onyango. Onyango anaongea Kiswahili.
Wasikilizaji.
Wasikilizaji wanachagua wanataka Kiswahili.
Wasikilizaji.
Sasa nikakwambia nani?
Sasa Mugalu anaongea Kiswahili.
Mugalu anaongea Kiswahili hivi kabisa.
Onyango anaongea Kiswahili.
Mugalu.
Yaani hivi kabisa. Anaongea. Interview yake ya kwanza kabisa sisi tumefanya naye hapa, anasajiliwa Simba kaongea Kiswahili mwanzo mwisho.
Basi tutaongea naye huyo Mugalu. Watu wanatamani kumsikia mwenyewe Tanzania.
Onyango siku ile watu wanafanya naye interview.
Utasemaje?
Anakwambia nachoka, labda tufanye kesho.
Ano mpaka ambiwe, mpaka ambiwe.
Sasa kesho tutakutana wapi siku hiyo? Oya hivyo hivyo.
Kesho anakuja.
Wewe vipi? Watoto wamemwona kocha kwe. Muda wote, muda wote.
Nani?
Boko huyo.
La, Boko yani Boko anaambia naumwa yani
Akwambia muda wote huyo, muda wote huyo. Hamjamuona nini kuchukua sasa hivi.
Watu wameshuka kwenye ndege, kushuka kwenye ndege akapita. Timu za kumfuata bwana, tunaomba tufanye interview.
Nani kocha nani Ngoko. Mimi anakuja mimi
Jamaa ndege la majungu. Huyo muda wote.
niliambiwa na nani nilisema kwa.